Alivyoniita nikarudi pale, tukawa tunaongea, labda gari linamtafuta mjumbe, kuna tukio. Mara watu wakafungua mlango, kuna mkaka mmoja akatoka huku chini akaenda kwenye hilo gari la, kuna kijana wa huyu aliyetekwa alikuwa anatoka kwao anarudi kinyume nyume hivi nyuma, gari lililotoka juu likambloku kwa nyuma, watu wakashuka wawili, mwingine alikuwa huku chini, watatu akaungana nao akasimama, wakaenda pale kwenye gari lake wakaanza kumuongelesha, na mimi nikawa nimepanda juu kuangalia nyuma, nakuta kijana ndo anaburutwa, anasema jamani, msaada, natekwa, natekwa, mnisaidie. Ndo tukaanza kupiga ukunga, tulipopiga ukunga wananchi wakatoka, gari lenyewe likakimbia likateremka kwa chini. Ndo tukio likaishia hapo. Sijaona silaha, labda walikuwa ni watu walioshibashiba, ni watu wazima miaka 30 40, 35 40, wa baba wa baba wote.
Na walikuwa wangapi kama kwenye gari hivi kwa mfano?
Kwenye gari niliona kuna dereva kushuka, na huku kwa nyuma kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anafungua mlango wa nyuma ya kuruza. Na walioshuka pale walikuwa wawili, watatu walikuwa hapa mtaani, alikuwa anasoma labda ramani. Hayupo tangu asubuhi, tulikuwa tunamuona anakuja dukani ananunua vocha, ananunua maji, anatembea tembea mtaa. Baadaye ndo akaja akaungana nao kwenye gari la yule mtumishi.
Walikuwa wamevaliaje?
Wamevaa nguo za kawaida. Mmoja alikuwa amevaa t-shirt na jinsi ya blue, mwingine alikuwa anapiga rada hapa asubuhi alikuwa amevaa t-shirt na jinsi ya blue na kofia amevaa mpaka usoni. Na wengine walikuwa wote wamevaa tu kawaida, lakini walikuwa smart.
Walikuwa wanamwambiaje wakati anamkamata?
Sisi hatujasikia wanachoongea. Wenyewe walikuwa waongei, yule aliyekuwa anakamatwa ndo akaomba msaada, natekwa natekwa natekwa, na sisi ndo kuanza kupiga kelele. Mimi nimehuzunika kwanza, nikakimbia, nikataka kumsogelea gari, bado nikakimbia, nikaenda kwa mtu kujificha kwanza, nikarudi tena, nikaingia kwenye geti la pale kibandani, nakosa pa kwenda, yani nimeogopa sana, sijawahi kuona mtu anatekwa, nimeona tu hivi live. Ni ngumu. Gari kuja kusimama imetumia kwanza kama dakika 5 6 hivi. Maana imeanza ikasimama, wakaongea naye, sisi hatujawafuatilia. Tukajua bado wanamtafuta mjumbe. Baadaye kwenye kumpeleka hajachukua dakika nyingi kama dakika 3 hivi 2.
Naitwa Lucy. Mimi nilichokiona, sisi tuka tumekaa kwa pale chini, nilichokishuhudia ni kwamba yeye alikuwa anatokea juu, akawa anakunja kona hivi kuingia. Wakati anaingia, hilo gari lingine limetoka kwa nyuma ikasimama. Ilivyosimama, nikaona wameshuka wakaka hao wawili, mwingine akashuka akazunguka kwa huku, wengine wakashuka kwa huku, ambao ndo upande aliokuwepo yeye. Baada ya hapo ni wakawa wanamvuta, wamemvuta, wakamuingiza kwenye gari kwa nguvu, wakaondoka. Siwezi kujua sasa walichokuwa wanamwambia, sijui. Maka mimi si nimekaa kwa kule, na maana nilikuwa naona kwa mbali. Kwa wanamvuta wanamuingiza kwenye gari, alisema jamani, nisaidieni, nisaidieni, natekwa. Aliposema hivyo watu walitoka. Lakini sasa mpaka watu kutoka wameshampakia na gari limefanyaje? Limeshaondoka.
Mimi naitwa Jacob Ogumbo, mimi ni balozi lakini pia ni mchungaji wa hii huduma ya Kristo hapa. Kwa hiyo siku ya leo kulivyokucha asubuhi kwenye saa 2 hivi, kijana wangu ambaye ndio yeye ndiye anayehudumu zaidi hapa, maana yeye kwenye huduma yeye ni kama mwenyekiti na mimi ni kama makamu mwenyekiti kwenye huduma, unaona. Kwa hiyo asubuhi alinipigia simu akasema kuna watu wanakuja kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani kuja kuangalia mazingira ya hilo kanisa, maana hilo kanisa limesajiliwa lakini halijapata certificate. Kwa hiyo tuliomba hiyo certificate, wakatuambia basi mtapata baadaye mpaka tuje tujiridhishe. Ni muda mrefu sana, lakini sasa kwa leo ndio akapata hiyo simu kwamba wanakuja. Basi mimi aliponiambia hivyo nikamuuliza unawafahamu hao watu? Akasema na wafahamu. Unaona? Basi nikamwambia basi sawa, mimi nawasubiri hapa. Basi wakati walipokuwa wamekaribia wakapiga simu. Wale watu wakampigia simu. Yeye naye akatupigia simu hapa nyumbani. Tukamtuma kijana wetu. Yule kijana, yule mtumishi akampa simu ya kati ya wale watu waliokuja asubuhi kwamba mpigie simu mmoja wapo ambaye anaitwa Rama. Basi akapigia simu ili apate vizuri pale akampokee. Basi akawapata, wakaja hapa nyumbani. Basi wakaja wakaangalia mazingira, tukaingia kanisani hapo wakaangalia.
Kanisa ni hilo hapo. Wakaingia wakaangalia kama basi, wakasema kumbe ni huduma nzuri, pako vizuri, hakuna tatizo kabisa. Sisi tumekuja tu kuthibitisha ili nini tuwape certificate, maana sasa hivi si mnafanya huduma lakini bado hamjapata certificate, mna ule usajili wa muda. Basi tukasema basi nikawauliza, wewe mnaitwa nani? Yule akaniambia na mimi naitwa Rama. Na wewe dada? Anasema mimi naitwa Jacqueline Limo. Unaona? Basi nikawatoa tu, nikamwambia karibuni, hapa ni kanisani muda wowote, maana kanisa halizuii mtu. Basi nikawatoa hiyo asubuhi hiyo saa 2 sasa. Unaona? Nikawatoa tu hapo, nikawagana nao wakaondoka. Unaona? Lakini wakati tunaongea pale hapo ndani, yule kijana ambaye ni Rama alikuwa anachukua picha huku nje. Alikuwa anachukua picha. Mimi nikaona ni kawaida kama mtu amekuja kuangalia mazingira labda ili kuenda kupitishia ule usajili, labda lazima labda achukue mazingira vizuri ili akawahakikishie na pengine baadhi ya viongozi. Basi sikutaka kumuuliza kwamba umechukua picha au nini. Basi nikawatoa tu wakaenda zao. Baada ya hapo haikupita masaa kama masaa mawili na nusu au matatu. Unaona? Ndio sasa nilikuwa hapo naye nimetulia kwa sababu sasa watoto wake walipelekwa kliniki. Kaka aliwapeleka kliniki, sasa ana wewe mnaitwa nani? Yule akaniambia na mimi naitwa Rama. Na wewe dada? Anasema mimi naitwa Jacqueline Limo. Unaona? Basi nikawatoa tu, nikamwambia karibuni, hapa ni kanisani muda wowote, maana kanisa halizuii mtu. Basi nikawatoa hiyo asubuhi hiyo saa 2 sasa. Unaona? Nikawatoa tu hapo, nikawagana nao wakaondoka. Unaona? Lakini wakati tunaongea pale hapo ndani, yule kijana ambaye ni Rama alikuwa anachukua picha huku nje. Alikuwa anachukua picha. Mimi nikaona ni kawaida kama mtu amekuja kuangalia mazingira labda ili kuenda kupitishia ule usajili, labda lazima labda achukue mazingira vizuri ili akawahakikishie na pengine baadhi ya viongozi. Basi sikutaka kumuuliza kwamba umechukua picha au nini. Basi nikawatoa tu wakaenda zao. Baada ya hapo haikupita masaa kama masaa mawili na nusu au matatu. Unaona? Ndio sasa ni mtu yoyote kabisa. Ila ninavyo labda kwa sababu mara kuna maono ambayo anaonyeshwa, naona na akionyeshwa unakuta kwamba ameambiwa aweke wazi kwenye taifa la Mungu. Kwa sababu mimi pia kuna wakati nilimwambia sasa hivi, nasema baba, haya nimepewa na Mungu, nisiposema nitapigwa. Kwa hiyo yako mambo ambayo najua nikahisi kama mimi kama mtu mzima kwamba maeneo yanayogusa labda pengine ndio sababu, kwa sababu hana ugomvi na mtu yeyote hapa mtaani, wala hapa mtaani hana mazoea na watu wa aina yoyote. Mara ya mwisho kuna hiyo yani hiyo clip ya mwisho ambayo alionyesha kwamba kuna maaskari ambao watakufa, ambao hao ambao wanaonea watu. Unaona, Mungu ataanza kuwashughulikia. Unaona, sasa hiyo clip kumbe kairusha. Mimi kwanza nilikuwa sijajua, nilikuja kuiona dakika za mwisho ndio naanza kuiangalia, jambo likatokea kama hilo. Unaona, na hiyo hata nyinyi wenyewe mkitaka kuangalia kwenye mkifungua huduma ya Kristo, mkifungua huduma ya Kristo mtaona tu maono yake, tabiri zake, maonyo kwa viongozi. Huwa anafanyaga hivyo mara kwa mara. Mkifungua hapo kwenye huduma ya Kristo mtamwona mara kwa mara akijaribu kutoa ndoto zake zile ambazo Mungu amemwonyesha na kuwaambia watu, jamani, kumeonyeshwa hiki, hii nawaambia ni Mungu kanionyesha kwenye ndoto. Kwa hiyo huwa nawaambia ili kama ikiwezekana, maana na nyingine ni nabii, nikionyeshwa hivi lazima niwaambie ili kama ikiwezekana mtu ajiepushe. Unaona, sasa ni mimi kwa mawazo yangu nahisi labda kwa sababu ndio hilo. Sasa ya juzi sasa kuna maaskari wamepigwa radi huko katika mazingira ambayo watu walikuwa maaskari wawili wakapigwa radi wakawa wamekufa. Naona ni kitu ambacho sasa labda yeye sasa ndio akawa amenukuu utabiri wake wa nyuma, akasema jamani, muangalie haya mambo nishaonyeshwa. Naona sasa hili lililotokea. Pamoja kwamba nyinyi ni maaskari, lakini mwe makini kwa sababu yuko Mungu. Unaona?
Kwa hiyo kama vile anawatahadharisha. Lakini sasa mimi sikujua, sijakuwa na uhakika kwamba hilo ndio sababu au nini, lakini sasa kutokana na nilivyoishi naye, hana mgogoro na mtu awaye yoyote, yeye ni yeye mtu na huduma muda mwingi, yeye ni yeye na huduma, anaweza kukaa siku nzima hamuoni, ni kwenye huduma, anaomba usiku na mchana. Kwa vile wale watu ni mara ya kwanza kuja hapa na wao wametoka Wizara ya Mambo ya Ndani, na kama vile wamekuja kupajua, walikuwa hawapajui. Unaona? Sasa kwa hiyo wakawa ndio wamepajua sasa. Unaona? Hivi kama mtu amekuja kwako akamwambia bwana, sisi nilikuwa sipajui, sikuwa napata taarifa zako, lakini kwa sipajui. Kwa hiyo akapajua, alafu mtu wa idara hiyo hiyo. Unaona, alafu ghafla kukatokea kitu kama hicho. Sisemi mia kwa mia, ila mtu unaweza kuwa na mashaka. Unaona, sijasema kwamba ni wao wamesababisha au nini, lakini kwa sababu wao ndio wametoka Wizara ya Mambo ya Ndani kwa sababu kufuatia usajili, na walipoondoka ikatokea baada ya masaa mawili matatu ikatokea jambo kama hilo. Kwa hiyo nakuwa tu na mashaka, lakini sio kwamba nasema ni wahusika hasa. Pale sikusikia kwa sababu mimi nilikuwa ndani, wao walikuwa huku nje. Kijana nimesikia tu akasema kwamba yaani neno la mwisho ambalo umesikia ni ile tu kwamba yani kama vile alipopiga kelele tu basi. Kwamba natekwa, natekwa. Unaona? Mahojiano ya kawaida walikuwa mahojiano kwa chini sana. Lakini sasa ile mimi kuja kushtuka kwamba nasikia mtu anatekwa. Mimi gari hii ni Subaru, huwa mara nyingi nani unaisikia. Kwa hiyo mimi nikajua ni yeye anaingia tu hapa, hamna tatizo. Sasa kwa nini nimeona sasa kwamba hii ni vita. Kwa sababu kama mtu anatekwa, anachukuliwa, anaingizwa kwenye gari, lazima sikajua hii sasa ni vita. Ndio maana nikachukua mawe sasa, kwa sababu sina namna yote ya kujani, sina silaha yoyote. Sasa unajua mimi pia ni mwanadamu. Ni mwanadamu. Kuna mahali sasa unakuta mtoto wako kama anafanyiwa kitendo cha ghafla, kwa kweli lazima pale utafute namna ya kumtetea. Masuala ya utekaji yapo kwa sababu tunayaona kwenye YouTube, matukio yale tunayaona. Hata wakati ule yule kuna mmoja alitekwa kule akajitetea sijui, unaona? Ni tumeona, huwa tunaona. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hayapo, yapo, tunayaona, yapo. Na sasa nilipo.